Mambo vipi mdau wa G Hamasa? Kama kawa, mzee wa ubuyu na dondoo za moto kapandisha mzuka kijiweni.
Utulivu wa mahaba baada ya Azize kupika chai ya mitishamba, yani Ihlamur, kwa ajili ya kupasha miili moto baada ya kukesha kwenye baridi la msitu. Azize akasema, "Oya, nilikuwa na uhitaji mkubwa wa huu utulivu kipenzi." Devran naye akakubali, lakini akakiri kuwa kichwa chake bado kimejaa vurugu za kumfikiria Hazar na Bade. Lakini hapo hapo Devran akatupa karate ya mahaba, akasema sasa hivi ndo kwanza wanaanza maisha yao wenyewe, hakuna mama Parvin wala ndugu wa kuwasumbua. Ndoto yao ikawa ni watatu tu, Devran, Azize na mtoto wao aliyeko tumboni wanayomuita kwa mahaba Merchumek. Azize akatoa sharti, kama ni watatu tu basi hakuna kusaidiwa na mtu wa nje, kazi zote za ndani tutafanya kama wanandoa wengine. Devran akajigamba, sisi ni wawili mwanangu, kazi za ndani zitakuwa ngumu kiasi gani bwana mwanangu? Dakika chache mbele tukamkuta Devran anatetemeka mbele ya kamba ya kuanika nguo. Azize akamfokea, oya Devran, unaanika nguo zikiwa zimejikunja hivyo, zikungute kwanza. Devran akaanza kulalamika, kazi hizi zinachosha kuliko kumfukuza mtu msituni. Balali kazidi pale Devran alipoanika nguo ya rangi katikati ya mashuka meupe. Azize akamwambia, hivi unaona hizo nguo nyingine zote zilikuwa nyeupe kwa bahati mbaya au ni mpango? Devran akaleta mfumo dume, akasema, kizazi kimeharibika, kazi ya mwanamume ni kutafuta hela nje, mwanamke ndo anashughulika na nguo ndani. Azize akamjibu live kabisa, kama unajua kuchafua koti jifunze na kufua, natamani ungelala kule kule giza la msitu ulipokuwa unatetemeka kwa sauti za wanyama. Devran akajitetea kwa aibu, kule nilikuwa na wasiwasi wa kukulinda wewe tu bwana. Ha, huyu jamaa na maneno ya mkato.
Wakati wanatengeneza chumba cha mtoto wao Merchumek, mzozo mwingine ukaibuka. Devran anataka kuajiri fundi mbunifu, lakini Azize akagoma akisema ni gharama za bure, yeye mwenyewe atapaka rangi. Devran akaleta dhiaka, nitapaka rangi ya bluu maana nyumba hii ina wanawake wengi, nataka kuweka usawa mtaani. Azize akamtolea nje, hakuna bluu wala pinki, chumba kitakuwa cha rangi ya njano. Devran akajisemea kwa unyonge, hivi ndivyo ndoa ilivyo, kila mtu ana wazo lake. Nahitaji kumuona daktari, sukari yangu imepanda ghafla kwa kubishana. Mambo yakahamia jikoni ambapo harufu nzuri ya chakula cha iftari ilianza kufuka. Devran akawa anatazama chakula kwa jicho la huzuni, akimkumbuka mama yake na ndugu zake kama wamepata chakula cha daku au la. Azize akamwambia, oya mwanangu, weka pembeni hayo macho ya huruma. Iftari ya kwanza tunakula wenyewe, baada ya hapo ndio tawapigia simu. Devran akamwambia, pika wali mwingi bwana, mimi nakula sana, nitamalizia na kwenye daku. Azize akashangaa, ati daku unakula wali? Devran akajibu, wali unashikilia tumbo vizuri mwanangu. Lakini wakati hayo yanaendelea, Devran akawa bado ana hofu kubwa moyoni mwake. Huyu mshenzi Hazar hatoki kichwani mwangu. Naogopa asije akaenda hotelini akamrubuni mama yangu Pervin usiku. Lakini akajifariji kuwa baada akisema ukweli kwa polisi, ule mtego wa Hazar utakuwa umekwisha jumla. Mwanangu, dondoo ya leo inatufundisha jambo kubwa sana. Kushinda vita vya nje ni rahisi, lakini kujenga amani ya ndani kunahitaji unyenyekevu. Devran ni mbabe wa ukoo, anaweza kupambana na adui yeyote msituni, lakini amegundua kuwa maisha ya kweli ya familia yanajengwa kwa ushirikiano, upendo na kukubali kushusha ujuaji wa kiume. Huwezi kuwa na amani maishani kama unashindwa kuelewana na mtu wako wa karibu mbele ya majukumu madogo ya kila siku. Oya mdau wa G Hamasa, unadhani Devran atafanikiwa kulinda amani ya nyumba yake na Azize, au ule usiku atakwenda kumfumania Hazar akimrubuni mama Pervin kule hotelini? Unadhani mama Pervin atakwenda kukutana na Hazar usiku na kumuokoa tena, au atakwenda na askari polisi ili amtie mbaroni mwanaye? Dondosha mawazo yako kwenye comment hapa chini. Kama unakubali ujasiri wa Yusuf na Devran kumuokoa mnyonge, gonga like na usisahau kusubscribe hapa G Hamasa, maana ubuyu ndiyo kwanza tunaelekea tamati. Comment next, tuwahi mbele ya muda. G Hamasa, sisi hatulali, tunakesha na ubuyu wa mjini. Tukutane dondoo ijayo.